Aminu li walam yarawni, lakini wapenzi wangu wale watakaokuja baada ya nyie mmeondoka masahaba, wakapewa habari za mtume wao wakaniamini hali ya kuwa hawajaniona.
Katika kuelekea kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wamehimizwa kumswalia Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, ambaye ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Katika kuona umuhimu wa jambo hilo, KTV imekutana na Sheikh Hamis bin Khairi na kuelezea umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi sana tunajifunza ndani yake Waislamu. Kwanza peke yake kuja nuru ya Uislamu katika ulimwengu. Sasa tumepata mtu wa kujitazama, tumepata mtu wa kumtazama, tumepata mtu wa kumkopi, tumepata mtu wa kumuiga. Kwa hiyo peke yake hii ni faraja kubwa kwa kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika ulimwengu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa yusabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Kwa hiyo hapa nur, baadhi ya ulama wanatuambia ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumetolewa katika kiza, tumeletwa katika mwangaza. Kwa hiyo kuweko mtume sallallahu alaihi wasallam au kuzaliwa kwa mtume ni bishara ya nuru kuzagaa katika ulimwengu. Kwa ni bishara ya mafanikio, ni bishara ya kufaulu, ni bishara ya kuongokewa katika ulimwengu.
Kufuatia umuhimu wa fadhila za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiongozi wa umma wa Kiislamu, kwa upande wao baadhi ya Waislamu wanazungumziaje juu ya fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Nahusia nafsi yangu na kuwahusia wenzangu, vijana wenzangu, kuwa tumche Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu, kufata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maoni yangu ni kwamba waja tusijisahau sana, turudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata mwenendo na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thamani ya Bwana Mtume yani ni tabia zake. Waja tumetakiwa sana tufuate tabia za Bwana Mtume.
Nahisi kama Waislamu wengi twende fahamu faida ya kusoma sira, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia nahnu nakusu alaika ahsana alqasasu, sisi tunakuhadisia Muhammad visa vilivyokuwa vizuri vizuri, tukafahamu uzuri wa visa. Basi nahisi tuengemsoma Mtume SAW tukamjua nani Mtume SAW, na kumfahamu Mtume SAW ni njia nyepesi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda Mtume basi itakuwa ni njia nyepesi vile vile ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Msije mkanisifu mkapitiliza kiwango kama vile walivyomsifu Isa bin Maryam, wakampachika jina la Mungu. Sasa hofu ya wale ambao wanahisi kwamba hili watafikia hapo ndo hofu yao.
Mara tu baada ya kusikiliza maoni ya wananchi mbalimbali na kutoa mapendekezo yao, lakini sote Waislamu tunatakiwa tushikamane katika kufuata nyenendo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kufuata aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alotuambia Waislamu tushikamane katika kamba ya Allah na wala tusitafarukiane, na hilo ndilo jukumu letu, lakini pia kumswalia kwa wingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ni mimi Yasir Mkubwa El Bahsan kutoka KTV TZ Online.